Mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Usajili wa Biashara na Mali Zanzibar BPRA, ndugu Khamis Juma Khamis, amesema tatizo la kutosajili biashara na mali hupelekea kukosa haki mbalimbali ikiwemo fursa za mikopo nafuu inayotolewa na taasisi za serikali. Mkurugenzi Khamis ameeleza hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika ofisi za BPRA Mazizini, wenye lengo la kuelezea matarajio ya ofisi hiyo kwa taasisi za serikali zikiwemo shehia na halmashauri juu ya zoezi la utoaji elimu kuhusu majukumu ya BPRA katika usajili na kurasimisha biashara na mali.
Biashara nyingi ambazo zimekuwa zikifunguliwa lakini haziwi zimerasimishwa kupitia taasisi yetu, hali ambayo huwakosesha wafanyabiashara, wajasiriamali na wananchi kwa ujumla fursa mbalimbali zikiwemo zile za mikopo nafuu inayotolewa na serikali na taasisi mbalimbali. Ndugu waandishi habari, katika kuliendea zoezi hili, kwa kuanzia tutaanza na kukutana na taasisi za serikali zikiwemo zile za serikali za mitaa, halmashauri, shehia, tukiwa na lengo la kushajihisha au kutoa elimu kwa jamii juu ya uwepo wa BPRA kama taasisi ya serikali na dhima au wajibu tulionao katika kusajili biashara, kurasimisha biashara pamoja na kuzipa ulinzi mali zao na biashara zao pale tu zitakapokuwa zimesajiliwa kwetu.
Vilevile, mkurugenzi huyo ametoa wito kwa taasisi na wananchi kutoa mashirikiano kufuatia zoezi hilo ili kuhakikisha malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa.
Tunatoa wito kwa taasisi zote za umma na binafsi ambao ni wadau wetu BPRA, wananchi kwa ujumla, kushirikiana na sisi katika zoezi hili, hasa pale ambapo tutakuwa tumefika katika maeneo yao, ili wawe tayari juu ya kupokea yale tutakayokwenda nayo. Kama itakuwa ni elimu, basi wapokee. Kama ni wito wa kuja kusajili kwetu, waje wasajili mali zao. Asiyesajili mali au biashara yake, huwa kuna athari nyingi zaidi ambazo anaweza kuzipata kuliko yule ambaye amesajili.
Zoezi la utoaji wa elimu hiyo linatarajiwa kuanza hivi karibuni likianzia na mkoa wa Kusini Unguja. Nikiripoti Safia Mohamed Rashid, UBTV.